Assalamu alaikum warahmatullahi Sheikh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, mimi kwa jina naitwa Ali na dili na mambo ya mitandao na habari kwa ujumla.
Naam. Karibu sana.
Ehe. Na hasa kwenye hizi video zako. Sheikh, mimi napitia sana comment. Na katika comment nyingi sana watu wengi wanahoji, kwa nini wanakuona sana uko na wasanii, wana michezo wa tofauti tofauti, wa kada tofauti tofauti, watu wa kaliba tofauti tofauti, na wewe unakuwa kuna ukaribu sana, wengine mpaka unawaita msikitini, viongozi wa dini tofauti na nini, wanasiasa. Hasa nini yani kinachosema ufike vile
Hiyo hofu yao inaonyesha hawajui maana ya kazi yangu. Hawajui. Kazi yangu mimi ni kuita watu kwenye dini. Ambaye kishaingia kwenye dini, mimi sina haja naye tena, aendelee na dini yake. Shetani kazi yake siku zote ni kuwatoa watu kwenye dini. Sawa sawa, na kuwaingiza katika ushetani. Leo nataka nikwambie, shetani hakai baa. Lakini shetani kazi yake, ili iwe kazi yake, ni kuifanya msikitini, kuwatoa watu msikitini kuwapeleka baa, kuwatoa watu msikitini kuwapeleka katika magesti na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo shetani anawafuata watu msikitini awapeleke katika sehemu mbovu. Mimi kazi yangu kule alipowapeleka watu shetani kule, niwatoe niwarudishe msikitini. Kwa hiyo kila ambaye msikiti anauona ni kituo cha polisi, anauona msikiti ni sehemu mbaya, mimi nataka nifanye ule msikiti auone ni sehemu nzuri. Nimeahidi hilo mpaka siku Mungu atakaponichukua duniani. Kwa nini? Kazi yangu ni kuwaombea watu uongofu kwa ulimi wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kupitia ulimi wako wewe ni bora kwako kuliko kuwa tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nahitaji kila ambaye unayemuona huyu hana uongofu, kupitia ulimi wangu namlingania ila yawe katika uongofu. Unanishangaa kwa lipi sasa? Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Musa, idhhabu ila firauna innahu tagha. Musa anaambia idhhabu ila, nenda kwa Firauni kapotea. Nenda, idhhab. Au hajui Kiarabu au Qur'ani hawajui. Kwa hiyo ili kazi yangu mimi iwe na maana, yule ambaye kwamba namuona huyu yuko nje na mstari na njia ya Mungu, nimfate hata nyumbani kwake, kwa sababu amri nilokuwa nayo mimi na ya Mungu, idhhabu, nenda. Kwa hiyo labda watakuwa hawaelewi tu nini kazi yangu. Na kama wewe ushaongoka, mimi sina haja na wewe, endelea na uongofu wako. Lakini ambaye ninakuona hujaongoka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipitishwa jeneza mbele yake, mtu anaenda kuzikwa, akawaambia watu simameni, wakasimama. Walipokaa chini, mmoja akaambia, ya Rasulullah, innaha janazatu Yahudi, ile ni jeneza la mtu Myahudi. Myahudi, mbona umetuambia tusimame? Yule Yahudi tu keshajifia. Mtume akauliza, alaisat nafsa, kwani sio nafsi ile? Sio nafsi ile? Nasikitika. Akasema nafsun qad aflatat minni, ni nafsi imeniponyoka. Leo inaenda kuzikwa ilhali ni kafiri anaenda kuzikwa yule. Mimi nilikuwa wapi? Na mimi ndo mtume, kazi yangu ni ile. Sheikh Ali. Kwa hiyo mimi kazi yangu, wewe ambaye ushaongoka Sheikh Ali, endelea tu. Lakini mimi nina haja na mtu ambaye hajaongoka na ufikiria mimi ili aongoke kupitia mimi. Ndio kazi yangu, ndio sadaka yangu hiyo mimi. Lakini wewe unajiona ushaongoka, baki na uongofu wako mwenyewe. Na wale unaoona hawajaongoka, haya, lakini unatakiwa wewe uwe na uchungu na wale. Kwa nini? Waite wenzio, ahibba linasi ma tuhibbu linafsika. Ndio maana utaniona mimi najichanganya na watu wale ili na mimi niwaambukize waache yale. Mtu ambaye kwamba unamuona ana ushawishi mkubwa kupoteza watu, mtu mmoja ana ushawishi mkubwa kupoteza, mimi namtaka yeye aje huku ili watu wale wamfuate yeye.
mkubwa watu?
Huo ndio Uislamu. Uislamu ndio huo. Ukimwona mtu Leo kuna mastaa wakubwa wakubwa, mastaa, lakini mastaa wale wa kidunia, nyuma yao kuna nyumati, umma mkubwa, generation kubwa inawafuata watu wale.
Wakubwa.
Alafu wewe unakaa pembeni sasa, wewe unakuwa na wewe uelewi kazi ya dawa. Mimi kazi yangu ni daktari, nimefungua hospitali yangu kutibu nyoyo zao. Kwa hiyo na hivi daktari anakwenda kwa wazima?
Hapana.
Hebu nijibu kwa nguvu watu wasikie.
Hapana, aenda kwa wagonjwa.
Daktari anakwenda kwa nani?
Kwa wagonjwa na hachagui.
Kwa wagonjwa, na hachagui mgonjwa gani, ili mradi mgonjwa atamtibu. Kwa hiyo daktari bado anaingia katika, babangu aliniambia ukiona nyumba wanaingia sana madaktari, usiseme nyumba ile ina bahati kwa sababu kila siku madaktari. Sema nyumba ile ina wagonjwa wengi. Ushaelewa vizuri? Ukiona nyumba akiingia daktari huyu katoka, aje mwingine anatoka, mwingine ana wenzetu wana bahati kila siku madaktari, we wanaumwa wale.
Nimekufahamu vizuri. Toka.
Kwa mimi kazi yangu ni daktari wa nyoyo. Na wangapi bwana? Kwa mtu alionifuatilia mimi ataona kabisa faida ninayoipata mimi ndogo.
Kubwa.
Wangapi ambao kwamba walikuwa washapotea kwa miono ya kibinadamu, lakini leo watu wema. Tuanze kutaja fulani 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 fulani. Sio vibaya, naweza nikasema neno hili hapa. Watu wanapiga kelele, umemwozesha mwanao Nasibu. Nasibu ni mtoto wa Kiislamu. Zuhura ni mtoto wa Kiislamu. Wote ni watoto wa Kiislamu. Wewe ulipenda waishi basi na ndoa mpaka lini?
Si sahihi. Si sahihi.
Ndio sawa sawa waishi vile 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 unavyo mnapata kuwaandika, makenye waandishi mnawaandika tu, mnawaandika katika nafasi ile. Nimetoa dawa, wamekuja kwa taratibu ya Kiislamu, nimewaozesha. Ni jambo baya?
Jambo la kheri.
Tuseme ukweli, ni jambo baya watu kutoka katika maisha yale wakaja huku.
Jambo la kheri.
Mimi nampenda kila ambaye kwamba unafikiria wewe kapotea, kwa sababu yule ndo atakayenisaidia mimi huko kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nitakaa karibu naye sana, nitakaa naye karibu naye sana. Wewe ulikuongoka, wewe nakuachia na maisha yako, kwa sababu shetani anakufuatafuata. Siku shetani akikuzidi wewe, mimi nitakufuata wewe ili urudi huko huko tena. Huo ndio mpango.
Mungu atuepushe.
Amin. Mungu akulinde wewe na mimi.
Amen.
Ushahidi wangu, idhhab ila firauna innahu tagha. Nenda kwa Firauni, Firauni kapotea. Aya hiyo siku utakapoifuta aya hiyo, na mimi nitaacha kwenda kwa watu na wafikiria ambao sio. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.